Shujaa Edwin Sifuna, karibu sana kiongozi wetu.
Asante sana Mheshimiwa Lawi. Mheshimiwa Jera, Wanatoi hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa kwa wanasoko wote wakiongozwa na chairman wenu ambaye amezungumza vizuri hapa, nataka niseme poleni sana kwa msiba ambao umewapata hapa Wanatoi. Niliambiwa kwamba tumepoteza watu wanne hapa wakati wa mkasa huu wa moto, na moyo wangu ukavunjika sana, na wote ambao wamepoteza biashara zao, nataka niwaombee kwamba Mungu atawapa nguvu wakati huu mgumu. Mheshimiwa Raila Odinga, unajua kuna wakati ambapo mimi nimeita hawa ndugu zetu wa county government kule Senate, na nilikuwa nawauliza maswali kuhusu ule uwezo na utendakazi ya ile department ya fire. Saa ile tunauliza maswali haimaanishi tunapigana na mtu yeyote, si ni kweli? Nauliza maswali kama senator kwa sababu hiyo ndio kazi mlinipatia. We need to revamp that entire department ya fire response, kwa sababu hapa tunaambiwa baba, ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Nimeongea na wao, nimewaambia nyinyi mnajua kila wakati kuna mikasa ya moto kwa hii masoko. Kama leo si Toi, unasikia kesho Gikomba imechomeka. Kwa nini tusichukue gari za zimamoto zikuwe stationed hapa karibu na hizi soko, so that kukitokea na kitu kama hii inakuwa ni rahisi? Huyu chairman yuko hapa, Madam CEC, huyu chairman yuko hapa na wamama vijana wawili watatu wapatiwe training ya kudeal na moto. Hiyo gari ikikuwa hapa kifunguu ilale na chairman wa soko, kwa sababu sasa tutazidi kuendelea hivi mpaka siku gani? Jambo la pili, nimesikia mkisema hii swala ya ardhi ya hii Toi imetusumbua muda mrefu, na vile Jera amesema kama sisi tutakuwa bado viongozi wenu, hakuna mtu atakula shamba ya hii soko, haitawezekana, haitawezekana. Na nataka wiki hii inakuja hii, kabla hatujafunga vikao vya Senate, nataka tumuite governor wa Nairobi, tuzungumze na yeye, tumuulize ugumu wa kujenga hii ua, hii wall ambayo tulikuwa tumesema ijengwe iko wapi, so that we can be able to enhance security ya hii mahali. Kwa hivyo mimi wakati baba atasimama hapa, yeye mwenyewe anasema anajua ile kitu ambayo amewaletea kwa ajili ya kujenga. Mimi kama seneta yake nitaongezea yeye shilingi 250,000 ili kuweza kusaidia na ile mambo ya mazishi na pamoja na ujenzi. Kwa hivyo leo hakuna promise, ni cash, si ndio? Hakuna mambo ya kesho. Tunapeana hapa. Sawa. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii. Kuna viongozi wawili hapa, baba amesema niwape nafasi ya kuzungumza. Ako wapi Toi? Tuanze na Toi.
Wageni wote, Bwana Orero, our senator, aliyekuwa mbunge wetu, officers wote, wageni wote. Number one, nimekaribisha.